Maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na wenzao wa polisi walivamia ofisi na majumba ya wafanyikazi wawili wa kaunti ya Vihiga wanaodaiwa kufuja fedha za umma zipatazo shilingi milioni 300. Wawili hao Joab Ambaka Kilinga na Oscar Jagona Miyizi waliowahi kuhudumu kama maafisa wa fedha katika bunge la kaunti hiyo wanadaiwa kuhadaa kaunti hiyo kuwa fedha hizo zilitumika kama mikopo ya magari na nyumba ya wawakilishi wadi. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, EACC inasema kuwa misako iliyofanywa leo imepata stakabadhi muhimu zitakazotumika dhidi ya wawili hao.
Alhamisi asubuhi katika ofisi za bunge la kaunti ya Vihiga, maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi pamoja na wenzao wa polisi wako katika ziara ya pekua pekua kusaka stakabadhi zitakazosaidia kwenye kesi ya ufisadi waliokuwa wakichunguza kwa muda sasa. Msako huu ukimlenga karani katika kaunti ya Vihiga Joab Ambaka Kilinga na Oscar Jagona Mnyizi, mahasibu katika idara ya fedha katika kaunti ya Vihiga. Msako kama huu ulifanyika katika nyumba sita za wawili hao, Joab Ambaka Kilinga akiwa na nyumba mbili, moja katika kaunti ya Kisumu na nyingine katika kaunti ya Kakamega. Kwa upande wake Oscar Jagona Miyizi, msako ulifanywa kwenye nyumba zake tatu katika kaunti ya Vihiga na moja katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret. Ni katika nyumba hii ya Eldoret alikokamatiwa. Tume ya EACC imekuwa ikichunguza madai ya ufisadi dhidi ya wawili hao kabla ya kuwatia nguvuni. Maafisa hao wanadaiwa kufuja kima cha shilingi milioni 200 kwa kigezo cha kutoa mkopo wa nyumba na gari kwa wawakilishi wa wodi wa kaunti hiyo, akiwemo spika wa kaunti hiyo. Sio hayo tu, maafisa hao wanadai kutuhumiwa wamefuja pesa zingine kiasi cha shilingi milioni 100 kwa kuendesha shughuli za kaunti hiyo kwa matumizi ya kila siku. Kulingana na maafisa wa EACC, msako huu umesaidia kukusanya ushahidi muhimu utakaotumika katika kesi dhidi ya maafisa hao watakapofikishwa mahakamani siku ya Ijumaa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.